Okay, karibu sana mfuatiliaji wa hii channel ya Vocal Mixing Pro. Kama nilivyokuahidi katika somo lililopita hapo, nilikwambia kwamba nitakufundisha jinsi ambavyo utafanya mixing ya chorus. Lakini kabla tujafanya mixing ya chorus, lazima tuhakikishe kwanza tunafanya kitu kimoja ambacho kinaitwa panning left and right. Okay, twende.
Yamesepa na
Okay. Ni kazi simple sana. Nitamute hizi hapa, nitabaki na hii yenye 2 3 4.
moyo wangu,
Okay, sawa. Yeah, okay, mimi nitaipiga full na hii nitaipiga full,
yamekwenda na moyo
nitaipiga full full.
wangu, yamesepa na moyo wangu,
Okay, mimi zote tu kwa ufupi nitazipiga full, nitazipiga full backing vocal hizi track zake zote nitazipane left and right full full. Okay, tusikilize.
yamesepa na moyo wangu, ah, moyo yamekwenda na moyo wangu,
Okay, poa. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, kitu tunachokifanya tuta right click hizi tunazishika namna hii, naona. Okay, nitasema mimi nitazipa rangi, tuzipe rangi ya tuzipe hii hapa, alafu baadaye nitatengeneza grupu, nitasema backing vocal. Okay, namna hii. Kwa hiyo track zangu zote hizi zipo kwenye nani, kwenye group ila hapa. Ila hapa tulitengeneza group la beat tuka balance. Kwa hiyo kama wewe umefika kwa mara ya kwanza na umefikia katika kipindi hiki hujaangalia somo lililoanzia baada ya hii, ni muhimu sana ukaangalia, kwa sababu lipo chini tu ya hiyo video, ukajua wapi tumetoka. Lakini ukianzia tu hapa hautoelewa vizuri.
yamesepa na moyo wangu,
Okay, kitu nitakachoenda kukifanya hapa, nitalozesha cheni. Tunatengeneza cheni kwanza. Kitu ambacho inatakiwa kianze mwanzo ni EQ. Nitatumia EQ ya FabFilter Pro. Okay? Ya, hizi ni plug za mwanzoni kabisa ambazo unatakiwa uanze nazo. Angalia cheni yangu nitakavyoipanga mimi. Baada ya kuweka hiyo, kitu nitakachokiweka mimi nitakuja niweke compressor kwa sababu ya kucontrol frequency zilizozidi na frequency zilizopo chini. Nitatumia LC compressor stereo. Kabla sijafika kwenye compressor, hii compressor itakuwa ya tatu kwenye cheni. Nitaweka de-esser kutoa zile S kali. Okay. Nitatumia de-esser ya FabFilter. Okay. Baada ya pale itakuja tuweke kitu kinaitwa NS1. NS1 stereo. Okay. Hii hapa NS1 stereo. Nitatumia hiyo NS1 stereo. Okay, hii hapa ni cheni yangu. Lakini kabla sijafanya hivyo, hapa nitakuja niweke kitu kinaitwa W, ila katika da nitaweka hii. Kwa hiyo hii ni cheni yangu sasa, na hii cheni inatakiwa tuiseti sasa, tuseti tukiplay kabla hatujaseti jinsi ambavyo ina sound.
yamekwenda na moyo wangu,
Okay, nitamute plug zote alafu tutakuwa tunafungua plug moja moja, tuna seti, tunasonga mbele. Okay, nataka nikukumbushe Uliyenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu hii ya Mixing Vocal Pro, kitu unachopaswa kufanya ni kusubscribe katika akaunti yangu ili uwe mwanafamilia wa hii channel, usiwe unapitwa kabisa na kitu chochote, na uwe wa kwanza kila ninapokuwa na upload, unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa. Okay, nitakuja nitacut low, nita low cut, nitakuja katika dB 24. Okay, kwenye dB 24 kwenye backing vocal nitakata katika frequency ya 120 au 180, lakini kulingana na sauti ya huyu mwimbaji nitakata katika frequency ya 120. Okay, itakuwa hapo, lakini pia nitakata katika frequency ya 250. Ni frequency ambayo ina siri ya matope katika vocal yako. Okay, nitashusha katika dB 2 hivyo, lakini pia katika frequency ya 500 au frequency ya 400 ni hizo frequency ambazo zina siri ya matope kwenye vocal. Nitakata katika frequency ya 400, nitaishusha katika dB 3. Okay, nitashusha dB 3 namna hii. Okay. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaanza kusafisha vocal yako. Okay. Ukishajua tu frequency, maeneo yenye frequency mbovu, haina haja ya kuseti ukiwa unasikiliza, kwa sababu moja kwa moja unajua kabisa kwamba kile unachokifanya wewe unapatia tu. Okay, nitakuja nishushe katika frequency ya 2000, ni hizi frequency ya tunataka vocal ipate nani, ipate nafasi. Okay, nitashusha katika frequency 2000. Okay, nikimute kiama cha headphone tukaplay,
Yamesepa na moyo wangu,
nitanyanyua hizi frequency ya 12,000 kupata zile air.
yamesepa na moyo wangu,
Before, kabla hatujaweka EQ ilikuwa ina sound vivo kwetu.
yamesepa na moyo wangu,
Baada ya kuweka EQ,
yamekwenda na moyo wangu,
okay, kitu tutakachokifungua hapa ni De-esser. Katika automatic ilivyosetiwa, mimi waga naiona iko safi sana kwa sababu ina fix matatizo vizuri bila shida.
yamesepa na moyo
Unaona kwenye inahangaika na zile S yamese, unaona kwenye C utaona ime compress kutoa hizo nani S. Sikiliza sana, utaona katika wave inayopita hapo utakuwa unaiona ina alama ya njano, ina maana kwamba inafanya kazi. Ukiangalia hapa utaona kabisa kwamba ina compress, inaziondoa hizo. Sikiliza,
wangu, yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu,
naona haka na hapa, angalia hapa sasa,
yamekwenda na moyo wangu,
ikifika kwenye kusepa, angalia.
yamesepa na moyo wangu,
Okay, napenda kuiacha automatic hivyo kwa sababu inanifurahisha. Nitakuja nifungue compressor yangu, nitaanza na ratio ya 4.1. Okay, ratio ya 4.1, attack ya 20, release ya 100. Okay, kwa hiyo tutacheza na threshold hadi hivyo kwetu kwenye gain reduction tupate 4 kuelekea 7.
yamesepa na moyo wangu,
Okay, ukipata 4 itakuwa fresh, ukipata 7 inakuwa fresh. Mimi nimepata 6 ni fresh tu kwa sababu ipo ndani kwenye kipimo changu.
yamesepa na moyo wangu,
Naona inakuja 4.9, 4.9, isizidi kwenye 7 iende kwenye 8, kwenye 9, hapo utakuwa umeharibu vocal.
Yamekwenda na moyo wangu,
Kwa hiyo hapo compressor imefanya vocals zishikane vizuri kabisa, yani zile frequencies zilizopo juu na zile zilizopo chini zimevutwa zikakutanishwa katika sehemu moja.
yamesepa na moyo
Okay. Baada ya kufanya complication hiyo, ina maana kuna namna fulani vocal yangu imepunguza sauti kidogo, kwa hiyo nitaiboost katika dB moja. Okay, itakuwa hivi.
wangu, yamesepa
Unajua kwa nini nimeongeza dB moja? Nataka ile setting ya balance ya beat na vocal isipungue vocal tena tukawa tumeanza tena kuangalia balance nyingine, kwa sababu tushamaliza kubalance. Okay, plugin nitakayoifungulia ni W.
na moyo wangu, yamesepa na moyo
Hii inahitaji ufundi sana kuiset. Tutaanzia katika EQ yake, nitashusha namna hii, alafu nitaishusha hivi. Hii hapa sitochokonoa sana, nitawasha hizi alafu nitaanza kupanga sasa. Kwa mfano tuta play.
wangu, yamekwenda na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu,
Okay, hapo sawa. Hii imetuongezea wingi wa watu, imetuongezea shine kwenye vocal zetu. Kitu cha mwisho ni hii hapa stereo image. Stereo image tutacheza na hii. Ukibana sana itaharibu vocal. Tunaweka 1.30 au 0.60. Inatakiwa isiwe left and right sana.
yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu,
Nikimute. Okay. Baada ya kumaliza hapo, kitu kitakachofuatia hapo ni kuweka reverb. Reverb ndio kitu ambacho kinaenda kufanya sasa usikivu mzuri sasa.
yamesepa na moyo wangu.
Lakini kabla ya yote nitaka tu backing vocal zetu tuziwekee auto tune. Kwa nitakachokifanya nitachukua auto key, then nita play beat yangu hii ili iweze kunipa scale na key ya beat, kama imepigiwa beat major au minor. Kwa hiyo nita play. Okay, beat imepigiwa major, scale ya B. Okay, sasa hapo key ya B tutakachokifanya kuseti sasa ili ikae sawa, tutaset hii, tutaweka auto tune hapa, tutaweka auto tune. Tutakapoweka auto tune sasa, nitabonyeza tu hapa send to auto tune. Kwa hiyo hii setting imekuja katika auto tune yangu hapa.
Oh, I'm take say ah, tungependana ni mapenzi yalofanya mpaka mimi na ye tukatengana.
Okay, kwenye retune speed nimeweka kiwango cha 4.0. Okay, hii mimi nitaicopy, nitaipaste katika backing vocal zangu sasa, kwa sababu somo letu siliko hapo. Kwa hiyo nitapaste. Unahakikisha kompyuta yako inakuwa na uwezo mkubwa. Kama kompyuta yako haina uwezo mkubwa, hauwezi ukajaza auto tune nyingi kwa staili hii, lazima ikuletee shida. Japokuwa hata yangu wage inaleta shida, lakini sio kivile. Kwa hiyo najitahidi kupambana nayo tu kiaina ili tuweze kupata kitu kizuri. Okay.
Kisha na paste vitu vyote, na paste autotune. Baada ya kumaliza kufanya mixing hapo, sasa tunaanza kuweka effect. Autotune ni effect ambayo inaleta ladha kwenye vocal, lakini delay na reverb pia ni effect. Sikiliza hapa.
Yamesepa na moyo wangu, yamekwenda na moyo wangu.
Okay, hizi hata kama ukiipiga full aga zenyewe zinakuwa fresh tu.
Yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu, yamekwenda na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu, yamekwenda na moyo wangu, Moyo yamesepa na moyo wangu.
Okay, hatua itakayofuata ni kwenda kuweka reverb. Okay, kuna reverb nzuri sana hapa, napenda kuitumia sana kila project zangu nazozifanya. Ni reverb yani ukiiona huwezi ukaamini kama inaweza kukupa kitu kizuri.
Moyo yamesepa na moyo wangu.
Bwana, karibu. Okay, tuendelee. Hii reverb yangu nitakuja ni send huku, send huku, nitaanza nayo ikiwa full hivyo.
Yamesepa na moyo wangu.
Okay, hatuwezi tukaiacha hivyo, kuna setting ambazo sisi tutazipitia hapa ili tupate kitu kizuri. Angalia sasa, nitatumia reverb mbili. Reverb ya kwanza itakuwa ni reverb ambayo inaleta space, yani space. Space. Nitakachokifanya nitachukua space hapa.
Moyo
Okay, hiyo ni space, zipo nyingi space.
Moyo
Okay, nitachukua hiyo hapa kwenye style next, nitazima afu baadaye nitaweka kwenye pre delay nitaweka 90. Okay, kwenye decans hapa ni kama pre delay reverb time hii nitaweka 1.9 kama 0.9 hivi, au tunaweza kuweka 1.6. Hiyo ni space, tunatengeneza space tu kwenye nani, kwenye vocal yetu. Kwa hiyo tutaiacha hivyo. Kiwango ambacho tutakisendi huku tutaplay.
Moyo
Okay, dB 10. Tunaenda kuweka reverb ya pili. Hii reverb ya pili inaitwa long.
Long reverb. Sikiliza sasa.
Moyo yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu, moyo yamekwenda na moyo wangu, moyo yamesepa na moyo wangu.
Okay, inaitwa long reverb. Kwenye pre-delay tuweka kwenye pre-delay ya 130. Kwenye reverb time tutaweka 2.7. Okay, tutaingia hapa kwenye hii EQ, tutatoa katika frequency ya 700 na tutatoa frequency ya 250 hivyo kupunguza zile nani, ile reverb isitawale sana vocal ikaziba kule mbele, vocal ikashindwa kusikika. Hivyo hivyo hata kwenye reverb ya kwanza hii tuliyoiweka hivyo hivyo tu. Yeah, okay. Tutaenda kusendi reverb yetu hii, tutaipunguzia tu.
Moyo yamekwenda na moyo wangu, moyo yamesepa na moyo wangu, moyo yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu.
Okay, kitu tutakachoenda kumaliza kufanya final, tutaenda kuadi delay. Okay, napenda sana kutumia delay ya kwenye program hii hapa.
Moyo yamekwenda na moyo wangu, moyo yamesepa na moyo wangu, moyo yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu.
Okay, naona hatuwezi tukaiacha full hivyo. Kwanza kitu tutakachoifanyia hii delay, tutakuja tuisendie tena huku nani reverb. Sikiliza,
Yamekwenda na moyo wangu,
naona kwenye kuisendi huku tutaipunguza sasa. Sikiliza.
yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu, moyo yamekwenda na moyo wangu, moyo yamesepa na moyo wangu, moyo yamesepa na moyo wangu, yamesepa na moyo wangu.
Okay, sina la ziada, tukutane katika somo jingine litakalofuatia hapa. Nitakufundisha jinsi ambavyo utafanya, tuta mix hizi ile lead vocal.
Ah, tungependana.
Nitakufundisha jinsi ambavyo tutakuja tuimix hiyo lead vocal, lakini pia masomo bado mengi. Kwenye hilo somo litakalofuatia lead vocal, tutakufundisha jinsi ya kuimix, lakini pia nitakufundisha jinsi ya kuzifanya hizi ziwe katika familia moja, zishirikiane katika usikivu kwa kutengeneza group or base ambayo itashika hizi zote, ikiwemo na beat, ikiwemo na reverb zote. Sina la ziada, tukutane katika somo jingine.